Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio na kuitazama Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe, au sio bana? Na mkali aliyeingia ndani ya kidimba ndani ya Dar Town TV ni Kibu Denis Prosper. Ladies and gentlemen, inafahamika wazi kwamba huenda klabu ya Simba ikaachana na kiungo wao mshambuliaji Kibu Denis Prosper ambaye alisajiliwa kunako mwezi Agasti mwaka 2021 akitokea kwenye klabu ya Mbeya City. Kibu Denis Prosper ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa misimu miwili mfululizo, inadaiwa kwamba mkataba wake upo mwishoni na Simba walishaanza makubaliano yao ya awali ya kutaka kumuongezea mkataba kiungo huyo mshambuliaji ambaye kwa msimu huu amefunga takribani bao moja tu mpaka sasa. Kibu Denis amekuwa akikwepa ofa mpya ya klabu ya Simba, huku taarifa zikienea kwamba huenda akatimka na kocha Benchika ama akasajiliwa na Azam Football Club ama akahamia kwa mawasimu wao Dar es Salaam Young African. Kwa siku za usoni, Kibu Denis ameshabananishwa na viongozi wa Simba zaidi ya mara tatu, yote wakitaka kufahamu tu ni kwa nini Kibu Denis hataki kuongeza mkataba mwingine. Awali alisema hawezi kusaini bila kuwepo kwa mwanasheria wake. Mwanasheria wake akaitwa. Baadaye Kibu Denis Prosper akasema hawezi kusaini mkataba mpya kama haitokuja kakake, na huyo kakake anaishi maeneo ya Kigoma. Haikashindikanika siku hiyo, lakini taarifa za ndani zinadai kwamba Kibu Denis kuna ofa kubwa ameipata kunako klabu pinzani kwa maana ya Dar es Salaam Young African, au sio bana? Mkataba mpya wa Kibu Denis ulitaka kuboreshwa kwa maana pesa ya usajili Simba ilikuwa tayari kumpa takribani milioni 300 na mkataba wa milioni 12 kwa mwezi. Inafahamika wazi Kibu Denis alikuwa anachukua mkataba wa milioni 6 tu kwa mwezi na ameongezewa nusu ya hiyo pesa na hataki, pamoja na kudai kwamba anataka takribani milioni 500. Klabu ya Simba ikafanya jitihada za kutaka kumuongezea nia tu kwa sababu Kibu Denis ameshaonesha kitu ndani ya klabu na mashabiki pia wanao wenye nia njema na klabu hawapo tayari kumwachia kiungo huyu mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Mkandaji. Kibu Denis mwanzo alionekanika ni mshambuliaji wa kazi bure, kwa maana ya kwamba anaweza akafanya kazi asikupe chochote, lakini hali ilikuwa tofauti kwenye msimu wa mwaka jana baada ya kuitandika bao la pili kwenye dabi ya Kariakoo. Sometimes unaweza ukazima nyota yako lakini ukaifufua kupitia dabi ya Kariakoo. So Kibu Denis bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya Simba na lolote linaweza kutokea. Unaweza ukatuambia kipi kifanyike kwenye replacing ya Kibu Denis Prosper, ama mchezaji gani anaweza kushika nafasi ya Kibu Denis Prosper? Naitwa Big Boy Joe, hii hapa ni Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, make sure unagusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana habari za kimichezo na burudani. Behind the camera anaitwa Ludovic Gaitan, au sio bana? Asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV.